Mi naitwa Dunson. Kwetu ni Nakuru. Cynthia, mi nimekupenda na naweza taka tukue na good relationship, a nice one, na mi naweza taka pia tukue poa, tupange familia yetu na pia tuendeleshe maisha tukiwa pamoja, cause mi nimekupenda sana.
Mi nitakupenda. Nataka tukue na hii relationship ikuwe kwa marriage, tukue peaceful, loving na maisha iendelee. Najua Mungu atatubariki pamoja.
Dunson unapendwa.
Pia mi nampenda sana.
Pia wewe unampenda.
Wewe ndio chaguo langu fungu. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamaa wangu hapa maze, walinbox wako single nataka watu, niko pin location, nataka tupige na story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Tuanze na lady ama jamaa wangu wa power. Director, ladies first bwana. Ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Cynthia Muragori.
Unaitwa Cynthia Muragori.
Muragori.
Cynthia, umetoka wapi?
Nimetoka Nyeri.
Wewe ni msee wa Nyeri? Wewe ni Mgikuyu?
Yeah.
Ehe, uko na miaka ngapi?
Niko na 24.
Uko na 24 years. Ehe, do you have maybe a kid?
Azi.
Hauna mtoto. Ehe, hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Pipeline.
Wewe ni msee wa Paipu, hapa Paipu.
Yeah.
Ehe, aje bro?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Dunson.
Unaitwa Dunson. Dunson, umetoka wapi?
Nimetoka side ya Nakuru.
Wewe ni msee wa Nakuru. Wewe ni Mgikuyu?
Mi ni Mkikuyu.
Ehe, ndo tuko hapa na Wagikuyu wawili, si ndio? Tuombe tu Mungu ashikilie hii ndoa ifanye bana. So bro, uko na miaka ngapi?
Mi niko na 30.
Uko na 30 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa hapa Mlolongo.
Unakaa side za Mlolongo. Ehe. Do you have maybe a kid?
Ah, sina mtoto.
Hauna mtoto. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona uliniinbox?
Mi nilikuinbox cause niko single na nataka mtu.
Uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for a half an year.
Half an year. 6 months.
Kama 6 months hivi.
6 months. 6 months wana hapa tu hapo saizi za Mlolongo hujaona tu kamrembo kachangamka maybe.
Ah, ni vile tu unaweza taka kuanza kutulia kidogo, then time ikifika unaweza tafuta mtu. Yeah.
Oh, unajipea time kwanza ndio time yake ikifika unapata mtu.
Kabisa.
Ehe. Wacha turudi kwa Cynthia, si ndio? So Cynthia, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uliniinbox?
Juu nilikuwa single.
Eh?
Juu nilikuwa single.
Juu ulikuwa single. Ulikuwa single ama uko single?
Pia niko single sahi.
Uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Yeah, for mwezi wa 5.
Kutoka mwezi wa 5. Mwezi wa 5 bwana, ile pipe unajua tu hakuna kajamaa kashano tu unapita kakafanya ask.
Hapana.
Hakuna.
Hakuna.
Ehe. Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa bro, nataka ufanye hivi. Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho ukubaliana na Cynthia as repeat the same same mistake.
Okay, mimi kenye kilifanyika, nilipata ni kama nilikuwa najidate cause last relationship nilipata kuko na uongo mingi, like unakuta mpaka mtu anaua mzazi wake na mzazi wake ako uhai. Unakuta like ni kama alikuwa anataka tu kunitumia. Yeah.
Anaua mzazi wake kivipi?
Okay, alikuwa ananiambia mzazi wake amepass.
Wow. Anakwambia mzazi alipasi na kumbe wazazi wako.
Na wazazi wako unakuta anampost, anapost mzazi.
Anakwambia mzazi hayuko na tena unapata amempost.
Ameshampost.
So alikuwa anataka maybe wewe ndio umsaidie majukumu ama?
Alikuwa anataka tu kunitumia tu.
Oh, so venye uligundua ukaamua mwachane kiroho safi.
Kabisa. Juu huwezi ua mzazi tu. Mzazi ni wa kuheshimiwa.
By the way, kuna uongo ingine si mzuri. Usitumie kitu ya kwanza, usitumie uongo kwa mtoto wako ama uongo kwa mzazi because huwa inakujanga actually ina happen. Unapata mtu anadanganya sijui huyo mtoto amefanyika hivi na kumbe si hivyo. Si vizuri bwana. Kama kuna utaki mtu ama unataka nini ama unataka pesa, omba direct, Apewe ama ni aje?
Angeniomba direct aniambie mi nataka pesa ningemsort.
Sasa fanya hivi Cynthia, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika in case ukubaliana na Danson as repeat the same same mistake.
Mi kwangu vile naweza sema hiyo jamaa alikuwa ananicheat. Yeah.
Jamaa alikuwa anakucheat. Alikuwa wa wapi?
Yesu, alikuwa Mkalenjin.
Alikuwa Mkale. Siku hizi Wakale pia wameingia ile system. Alikuwa anakucheat, ulimpata na mtu ama?
Yeah.
Ulimpatanga na demu ndio ukaona hapa haiwezi.
Ndio ni vile hakuwa anaongea Kikuyu, so singejua venye wana communicate na yeye. So nikaamua kabila zingine hapana. Acha tu nichukue Mkikuyu mwenzangu na tutaelewana na yeye sasa.
So unasema ulikuwa na Mkale. Mkale anaongea na Kikale, anaongelesha mademu wengine na Kikale, hujui Kenya anaongea, kumbe wanaongelea story na mapenzi.
Yeah.
So ilifanya utaki kabila ingine? Unataka Wakikuyu?
Na Kikuyu.
Na Mungu naye amebariki. Bro, umesema wewe ni Mkikuyu?
Mimi ni Mkikuyu.
Ndio hiyo sasa. Naona hapa kama tunaenda vizuri, si ndio? Sasa bro, niko hapa na Cynthia, nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, nimeona Cynthia ako sawa, ni connect. Ama Sentava naona Cynthia hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa, niko sawa.
Cynthia, niko hapa na Danson, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Danson ako sawa, tu connect. Ama Sentava naona Danson hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah, niko sawa.
Sasa bro, time ni yako.
Sasa
Poa.
Mi naitwa Danson. Kwetu ni Nakuru na mi nimekuona, so naweza kuuliza maswali kadhaa.
Yeah.
Umesema home ni Nyeri. Nyeri wapi?
Nyeri Mukurweini.
Oh, Mukurweini. Oh, nishaipita huko but ni kupita tu kikazi. Sasa unatakanga mtu anakaaje?
First of all, ningetaka mtu mwenye ako God fearing, caring na pia mtu mwenye atakuwa anatuprovidea. As in at time tutaanza familia atakuwa so caring to us. Yeah.
Okay, mi pia natafuta mtu ako honest, mtu mwenye tunaweza panga kitu na ifanyike, na mtu mwenye understanding, na mtu tunaweza fikiria kupanga ka project na tushikane kwa pamoja tuendeleze hako ka project. Yeah.
Sawa.
Sijui kama uko sawa na mimi.
Yeah, niko sawa.
Pia mi niko sawa na wewe kama uko sawa na mimi.
Sawa basi.
Naona mambo inaenda vizuri, si ndio? Sasa Cynthia, wewe uko na swali maybe?
Ya kwanza ama anatumianga any drugs? Juu sipendi mtu mwenye anatumianga pombe, sigara, those things.
Ndio huyu hapa, muulize.
Yeah, si nishauliza.
Okay, mimi nimelelewa kwa church. So sisi wote tunaendaga church na mi ni wa PCEA. Sijui unaenda church gani?
Yeah, pia mimi ni wa PCEA.
Tumeshikana.
Unatumianga maybe unachana, buda unachana?
Ah, kuchana sichani.
Pombe maybe?
Ah, kitambo kitambo nilikuwa na kitambo sana. Lakini nilitumia siku 2 nikawacha.
So saa hii unaonanga unaikimbia?
Ah, saa hii hapana. Mi nimeokoka.
Kivya, swali lingine maybe ama uko sawa?
Ah, mi niko sawa.
Uko sawa. Sasa bro, kivyako Cynthia ako aje?
Cynthia ako sawa. Ako poa. Naona tunaweza panga family na pia tunaweza jijenga tukiwa pamoja na yeye.
Ako sawa tu connect.
Tunaweza connect.
Cynthia, kivyako Danson ako aje?
Kwangu ako sawa.
Eh?
Kwangu ako sawa.
Ako sawa. Ako sawa tu connect.
Yeah.
Cynthia anakaa ako shy, unaogopa? Eh?
Ah, si sana.
Ehe. Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda, mnaona venye Cynthia na Danson, mnaona venye kunaenda. So guys maze, kama uko hapo nje, wewe ni jamaa ama dem, uko single na unataka mtu ama uliona mtu kwa show, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema maze, nimeona mtu kwa show ama niko single nataka mtu ni connect. Nitakureach out tuone venye kunaenda. Ehe. Sasa tukimalizia bro, nataka ufanye hivi, uangalie Cynthia alafu mwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Cynthia, mi nimekupenda na naweza taka tukue na good relationship, a nice one, na mi naweza taka pia tukue poa, tupange familia yetu na pia tuendeleshe maisha tukiwa pamoja, cause mi nimekupenda sana.
Unapendwa?
Asante.
Ehe. Eh?
Pia mi nimempenda.
Pia wewe umempenda. Ehe. Guys maze, ni kumota subscribe. Sasa Cynthia, nataka ufanye hivi pia wewe, angalia Danson, alafu mwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Mi nitakupenda. Nataka tukue na hii relationship ikuwe kwa marriage, tukue peaceful, loving na maisha iendelee. Najua Mungu atatubariki pamoja. Yeah.
Ehe, Danson unapendwa?
Pia mi nampenda sana.
Pia wewe unampenda. Ehe. Guys maze, ni kumoto sasa hapo ndo tunafurahianga bana tukisikia mtu amependwa, hiyo ndio jukumu letu, si ndio? Sasa tukimalizia, hii ndio ile ya mwisho tukimalizia, si ndio? To finalize the deal, mtu anakula hug, tunajua mambo imekuwa sawa, then tunamalizia story. Uko sawa?
Niko sawa?
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Ehe, ndio hiyo sasa. Ehe, one. Ehe, makofi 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 hapo nje. Makofi hapo nje. Nice one, nice one guys maze. Ehe, so bro, it has been good na pia sisi tunashukuru. Hiyo ndo jukumu letu, si ndio? Sasa bro, in case Cynthia akikusumbua, unaweza niambia ama unitext, alafu nimuite through me, tunaweza ongea, tuongee chini, tukae chini tuongee, tutengeneze maneno, si ndio? Cynthia pia ukiona Danson anakusumbua ama kuna shida, na tuombi ikuwe hivyo, tunasema tu just in case, unaweza nipigia ama unitext, nimuite tuongee, tuone venye tunatengeneza maneno. Ndoa inakuanga na challenges but watu unavumilia, unavumiliana, si ndio?
Ndio hiyo.
Ehe, uko na jambo la mwisho maybe tukimalizia?
Mi nimefurahia kupata mchumba wangu na nitampenda.
Ehe, uko na jambo maybe tukimalizia?
Sana.
Hauna jambo. Ehe, guys maze, it has been good. Kama uko hapo nje mnaona venye mambo imeenda.